Mtu anamtegemea Mungu bwana. Na mfunge si mambo ya hatari. Mfunge kwanza alafu ya Rabbi. Natawakal bwana, huyu ngamia wangu anabakia. Lakini umemwacha tu anakwenda zake. Sasa ugonjwa unakuja, tulikuwa tunausikia huko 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 huko. Alikuwa ananiambia mkuu wa mkoa kuna watu 12 hapa wagonjwa huko. Kwa tahadhari kabisa. Usije ukasema kwamba bwana mimi sikuwa najua. Chukua tahadhari, muombe Mungu. Yale mambo ya lazima ni muhimu, ndio dini inayofundisha. Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa anakwenda kwenye mji mmoja Sham, Suria. Kulikuwa kuna ugonjwa wa tauni. Tauni ni ugonjwa unaotokana na homa za panya. Siku zile ulikuwa unaua watu sana na unaambukiza watu tauni, watu wanakufa sana. Sasa yeye anakwenda kiongozi wa nchi kufanya ziara kule, kufika katikati ya safari leo unaenda watu wanakwenda kuangalia, kuna tauni huku, watu wanakufa kama panya. Basi turudi. Wakamwambia afiraran liqadarillah.
Naam.
Ewa, unakimbia kadari ya Mungu. Wewe usiingie tu, hizo tauni zitapita pembeni. Sasa wewe usinitanie. Afiru min qadarillah ila qadarillah. Mimi nakimbia kutoka kwenye kadari ya Mungu na kwenda kwenye kadari nyingine. Hizi kadari za Mungu ziko nyingi. Au sio? Ilikuwa ni hatari, ni hatari sana. Haya ndio ambayo mimi napenda kusisitiza. Lakini kusema kweli tumehuzunishwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumehuzunishwa na tunakushukuru kusimamisha shughuli zako leo. Tumekuwepo pamoja airport, tumekuja na mwili pamoja mpaka hapa, na sasa tuko pamoja kwa ajili ya kwenda kumzika. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Basi kwa kuwachache hapa kidogo, hapa pazuri. Mwanzo watu wakiletwa hapa waona nuna kwamba wamekuja mahala pa hovyo, lakini ukikaa kidogo unaona kumbe pazuri hapa. Unaweza kwanza na kutaka dua, maana kufanya dua hapa tusiondoke. Basi ni pazuri hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu akuweke hapa hapa. Wakikuondoa kwa cheo kikubwa inawezekana, lakini inshallah ubakie hapa hapa. Basi Sheikh Abasi, mimi maneno yangu yalikuwa haya. Naomba tutoe jeneza tukamsalie ndugu yetu na tunakwenda kumzikia Kabondo. Na naomba twende kwa miguu polepole, na wale vijana wa Mahadu Mu'min kasida lazima pigwe za adhkari na kadhalika, na sijui nani anasoma talakini awepo, soma talakini. Basi kama kesho tutakutana, tutakuwa na siku hizi tatu zilizobaki mbili, tutakuwa na madarasa hapa inshallah. Tuna wageni wetu hapa. Simama. Sheikh Uthman, huyu ni mgeni wetu, amekuja kuchukua nafasi aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Juve pale. Juve ni lile shirika linalojenga pale. Hawa ni shirika Al-Aun Al-Mubashir, yani direct aid, Al-Aun Al-Mubashir ndio shirika lenyewe la pale. Tulikuwa na mmoja anaitwa Muhammad Ubaid, kaondoka, amepelekwa Tanga, kaletwa huyu. Kwa hiyo mwenzetu Sheikh Dr. Uthman, karibu. Huyu yeye ni Msudani, yule alikuwa Misri, lakini huyu ni Msudani. Karibu, karibu. Na huyu hapa mnamjua, tuko naye. Huyu karibu ameanza kuwa anajua hata Kiswahili. Huyu ni anaitwa Sheikh Salahuddin. Yeye tuko naye, ni mwalimu kwenye kituo chetu cha Muumini pale, anafundisha, anatoa elimu. Ni mwanazuoni mzuri, naye anapenda mambo ya dini. Inshallah.